Karibu Tuzo Online.
Unafikiri yule Mbappe kumuona Engineer Hersi amevaa koti la bilioni 800. Sasa
La engineer shilingi ngapi?
Bilioni 800. Nimekwambia hivi.
We suti
suti
alo Ahmed Ally na za engineer ni tofauti kabisa.
Sasa ndugu yangu, yale makoti anaovaa Ahmed Ally si ndio anaopiga kina Miko Misondo? Ambao ukikung'uta hivi unatoka chafya. We koti anaovaa Engineer Hersi bilioni 800 na point point tena. Yaani nakwambia Engineer Hersi ukimkaba sasa hivi. Yaani wewe nakwambia unakula mpaka unazeeka, tena unakula mpaka unakufa, mpaka kijukuu na kitukuu na kitukuu. Yaani wewe kwanza mtuombeni lazi wa wewe Ahmed Ally anavaa makoti ya wale nani Miko Misondo. Jamani, koti ambalo ukienda kule kwetu Iringa unalikuta lile koti anaweka kwenye mashamba ya mpunga, kwenye mashamba mahindi, kufukuzia wangedele, nyani, tutumbi. Na wanaweka kule, alafu uje ufananishe na ingine. Wewe nimekwambia Ahmed Ally yule ni kwanza. Ahmed Ally ni waomba wale Azamu, maana yule kabla hajaenda kule kwa watoto wa Mudi alikuwa ni mchambuzi wa Azam kule. Unaona Azam kule ndio alikuwa mchambuzi. Kwanza naomba tangia amekuja kwa watoto wa Mudi, naona sasa hivi Ahmed Ally yule kakonda kabaki kichwa tu, yani kama ni nyumba imebaki frame. Kwa hiyo Azam wale kama ikiwezekana naomba wamrudishe, maana huku watakuja kumuua. Hamasa anaoitoa wale, lakini watoto wa Mudi wala waelewi. Juzi juzi mpaka walimpa mikwala zake mpala zimukere anakuja kukutwanga mawe ile. Lakini watoto wale kwa sababu hawaelewaki kama bunduki, mbele chuma nyuma mbao. Lakini walipokwenda pale wote wakaserebuka na wale Mike Misondo wote wamevaa makoti machafu, ukipita karibu tu na koti la lovaa Ahmed Ally unapiga cha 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 cha. Unapata mafua. Nimekwambia hivi lile koti ile la Ahmed Ally lile la Mike Misondo, wale Mike Misondo wenyewe kwanza wanapocheza utakuta wanapocheza hivi hivi hivi, alafu wanafanya hivi, utakuta kuna vumbi fulani linatimka, wenyewe wanaita vumbi la Kongo. Yaani ukipita nalo karibu lile koti la Ahmed Ally unapiga chafya kali ya skani ambayo inateremka mtu wa kitonga ule. Cha. Unapata mafua shehe. Mtu acheni kutufananisha na makoti ajabu ajabu bwana. Koti lime 800.
Kwa hiyo engineer bilioni
Koti la Engineer Hersi bilioni 800.
GSM itakuwa ngapi?
Sasa na mimi ningekushangaa baba usingeniuliza hivyo. Sasa kama mwenyekiti wa Yanga anavaa koti la bilioni 800, je, huyo engineer nani GSM ambao ni usiziite tajiri, sema Taita. Taita. Zungumza na wewe bwana, nawe kutufana. Sasa wewe rafiki, hebu ngoja kwanza. Hebu angalia jina inaitwa GSM. Angalia kwanza GSM, alafu kuna mtu anaitwa Mo. Sasa mimi ninajua ile GSM tuziweka nyingi zinakuwa GSM GSM la GSM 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 la. Lakini huku ukija kwa Mo unaona Mo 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 Mo, ukitamka vibaya unalilia tu kama ng'ombe Mo ng'ombe. Unaona? Hebu tuacheni jamaa mkutufananisha na watu ajabu. Nani? Koti la GSM. Koti la GSM kwanza ukienda kulinunua ile koti kwanza lazima uende na defender tatu za askari. Kwa sababu najua lazima utatekwa benki hiyo ujue. Ile ni lile Yaani koti la GSM ndugu yangu, kwanza ukitaka kwenda kununua pale Salamanda, kwanza chukua kabisa escort ya askari, tena chukua wale JWTZ wa kuweze kuescort.
suti ya GSM ni benki.
Ile inaitwa golden nif, tena nif iliyokamilika. Unaona bado? Yaani ile koti kwanza ukamkaba yule kiongozi wa GSM pap, ukamkaba hivi. Alafu ile koti ukasepa nalo. Nimekwambia ukienda kama kwetu kule Majoe kule, unanunua Majoe zima ile. Yote yote unainunua. Suti moja. Yaani sisi unaambia ukisikia kwamba mtu anaitwa Taita, kwanza kitu mtu anaitwa Taita. Sijui tumeelewana, kuna mwenyekiti, kuna tajiri, afu kuna mtu anaitwa Taita. Sasa mtu katoka kwenye utajiri kaja kuwa Taita. Wenyewe wanaita bilionea. Sijui tunaelewana? Yaani huyu sio bilioni, anaitwa bilionea. Yaani ukizungumzia mabilionea Tanzania hii, basi huna budi kumtaja GSM. Sasa wewe engineer mwenyewe rais wa Yanga anavaa koti la bilioni 800. Sasa huyo ni rais ujue. Sasa mwekezaji wa kilabu, piga mahesabu, anavaa koti la aina gani? Mama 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 mama. Trilioni ya pesa, yani ukimbebesha kwamba trilioni kama trilioni 100, kama yule nimesema bilioni 800. Yani Engineer Hersi nani wale GSM wale koti lao lile kama milioni 100, kama milioni 1200 na point zinabaki hivi. Kwa ni jinsi gani kwamba sisi vitu tunavyovitoa sisi ni golden enough. Na siku zote hata siku moja golden enough haiwezi kuuzwa kwa bei ya nafuu nafuu. Nimekwambia lile koti moja lile la GSM suti ile, ile suti kutoka hapa mpaka hapa na pamoja na suruali yake. Yaani zile pesa ambazo unakwenda kununua siku hiyo pale. Bwana ukibebesha mfano kama Noah inapinda.
Yaani pesa ambayo utaipakia kwenye ile noa kwenda kununua ile suti, ile noa lazima ipinde.
Unampamba tajiri.
Lakini ndugu yangu, kwani tunazungumzia vitu vya umbambamba jamani? Kwani sisi tunajitofautisha kati ya watoto wa Mudi dhidi yetu sisi? Hivi GSM nitajia hata wewe mwenyewe godoro la GSM nitajia la 200,000 hamna, kuanzia bilioni 1, milioni 300, bilioni, yani kwanza mama, yani sio kulala, yani unaota ndoto za kufa, kufariki, kuamka, utajiri, umasikini, una wewe.
Na ukilala unapata usingizi zuri. Kwa magodoro ya Mo.
Lakini sasa Mudi huyu mi naona sana sana anachokitengeneza pale kiberiti cha 100, juisi za 500. Sasa juisi ya 500 mpaka upate bilioni ngapi? Milioni kwanza milioni 1 tu. Au tufanye uende unataka kununua ile suti ya Engineer Hersi. Sasa uuze juisi za 500 500 mpaka upate bilioni 800. Eh bwana, leo hiyo ndugu yangu, container
Kwa hiyo Mo suti yake ni shilingi ngapi?
yule sana sana imezidi sana na yaonaga hata nikipitaga pale Kariakoo pale kwenye ile jengo lao nakutaga ameweka chini. Kwanza makoti yale uoga waweki hivi kwenye hengo juu.
Ah, suti ya Mo.
Tuondoke sasa hivi twende kwenye klabu lao pale, maana lile klabu halijulikanagi kama ni klabu, utakuta kuna makoti wameyarundika chini. Mimi nasema kwamba wameyawamba chini. Utakuta wameweka spika na tangaza. Utasikia 1500 wanamaliza, 1500 wanamaliza. Yani sagula sagula tuondoke hiyo. Nimekwambia GSM na Mudi hawawezi kufana hata siku moja. Kwanza nani GSM huwezi kumuona ovyo ovyo. Lakini Mudi kila siku tunamuona analalamika kwenye mitandao, timu ya mfilisi. Lakini Engineer Hersi tumekosa makombe karibu mara 4. GSM ushawahi kusikia analalamika? Huyo ndio Taita. Taita siku zote hata umfanyeje hawezi kulalamika. Lakini hawa sio tajiri. Hawa waokota wenye pesa za baba. Babu njoo tukae leo tujadili kwamba watoto wa Mudi tuwagee shilingi ngapi hawa? Kwamba bibi akikataa babu akikataa pesa itoke kina Mo, kina Mudi. Hawa njaa kali wagangaji tu. Wewe kila siku analalamika kwenye mtandao anasema timu inamtia sala. Timu inamtia sala. Anakuambia kama vipi ngoja niondoke. Sasa kuna tajiri humo. Tajiri GSM. Hata sasa tukikaa dakika mbili unaona gari la GSM linapita. Lakini yale magari ya nani ya Mudi tu ameleta, kuna vigari fulani hivi vimekaa kaa toyo. Yaani kikipita moja tu unaweza kusema kuna gari kama 8 zinapita huko nje. Kumbe kipo kimoja. Sasa huko kuna tajiri huko. Hebu tuacheni kwanza sisi na tajiri wetu ambao ni GSM. GSM. Sasa tunasema kwamba sasa hivi tumeshatoka huko Zanzibar. Sasa hivi tunajiwinda na klabu bingwa. Kwanza tunataka tuchukue klabu bingwa, tuje tuchukue ligi, Azam Federation. Hayo ndio malengo yetu. Ile kombe la nyongeza tumewaachia watoto wa Mudi. Kuhusu mambo ya kutufananisha sisi na watoto wa Mudi, mtuombeni lazi tafadhalini. Alafu kutufananisha kati ya Engineer Hersi pamoja na yule nani Ahmed Ally, jamaa mtuombeni lazi. Yule mtu wa misondo yake mvaa makoti machafu, na huku kuna Engineer Hersi mvaa makoti ya Golden Denif ambayo yanaanza kuanza bilioni 800. Kwa hiyo hadhi yetu sisi ya kimataifa ni Golden Denif. Nitajie sasa hivi Mangungu hata kama kapiga hata na mchezaji ambao unaona kachezea hata na Msuva tu, tuchukulie kama mfano. Hebu nitafutie picha yule Mangungu yule akiwa amepiga picha japo hata na Msuva hamna. Lakini nikikwambia kwamba nitafutie picha Engineer Hersi akiwa amepiga na Mbappe, sasa tu nakudadavulia sasa hivi hapa na kuingia mtandao nakwambia Engineer Hersi kapiga na Mbappe. Ukiniambia bwana nitajie ambao kapiga na Mario Silva, na kudadavulia hii hapa. Leo kama nitajie ambao Mangungu kapiga picha na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya, labda au rais wa FIFA, na kudadavulia tu fast. Kwa sasa mtu tofautishie, tunatofautisha kati ya wanyama na sisi binadamu. Hivi rais wa FIFA aenda kapige na Mangungu jamani. Rais wa FIFA aenda kapige na klabu ya watoto wa Mudi, wapi na wapi shehe. Lakini Engineer Hersi mpaka sasa hivi muda si mrefu tena, siku wakati anarudi, naomba waandishi wa habari na wapa mtonyo hapa, tukutane Mwalimu Nyerere International, twende tukampokee Mbappe.
Haya bwana, shukrani sana.
Sasa tunaga mbambamba shehe, waambieni watoto wa Mudi. Soka.
Weekend njema.